Habari, karibuni sana darasani. Leo nataka niwafundishe kubana kitu simple sana. Hii ni staili ya ubanaji wa nywele, lakini ni staili ambayo utakwenda kuipenda kwa sababu inatumia muda mchache sana kubana. Ni staili ambayo ni rahisi kabisa. Kwanza kabisa, andaa nywele zako, aidha zenye dawa ama zisizo na dawa. Kama sisi ambavyo tunafanya, mteja wetu nywele yake haina dawa. Kwa wale ambao wanapendaga kuuliza tunatumia jeli gani, hiyo jeli ninayotumia hapo, natumia jeli ya Olsan ambayo ni hair wax. Hakikisha una hiyo gel ambayo ndo tunatumia sana sana kwenye kubania nywele ambayo haina dawa, lakini haikuzuii pia kutumia kwenye nywele ambayo yenye dawa. Unaweza ukatumia, ila kwenye nywele ambayo ina dawa, mimi napenda sana kutumia gel ya Olsan ndo ambayo nabaniaga nywele zangu. Hakikisha pia uwe na hiyo brush ambayo ni nzuri sana, itakusaidia kwenye kunyoosha nywele zako vizuri. Nywele yetu tunabana katikati na ndio maana tumeanza kubania katikati. Jamani, unapotaka nywele ishike jeli vizuri, bana kwa partition kama hivyo. Usibane nywele zote kwa pamoja, hautakwenda kupata matokeo mazuri ama matokeo kama ambayo mimi nayapata hapa. Kwa hiyo kama utahitaji kupata matokeo mazuri ambayo mimi nayapata, hakikisha unafuata zile steps ama kanuni ambazo mimi nazitumia kwenye ubanaji wa nywele yangu. Hakikisha unabana kama sisi ambavyo tunafanya, then unanyoosha nywele yako. Unaona jinsi ambavyo tunainyoosha vizuri. Ni nywele natural, wengi tunafahamu na tunajua nywele natural jinsi ambavyo inakuwa imejaa, lakini inanyooka vizuri na inashika jeli yako vizuri. Kwa hiyo tutaendelea kubana hiyo mpaka tutakapomaliza, then tutakwenda kuona kitu ambacho nimewaandalia. Style ambayo tutakwenda kuattach kichwani baada ya kumaliza, ile ambayo tutatumia rasta, inafahamika kama butterfly style. Kwa wale ambao hawafahamu, leo tutakwenda kujifunza hapa. Inaitwa butterfly style, ndio ambao unakwenda kuifundisha hapa. Tutabana rasta, lakini hiyo rasta tutaitengeneza kwenye style ambayo inafahamika kama butterfly. Angalia jinsi ambavyo nanyoosha nywele zangu. Unaona hiyo ni nywele ambayo haina dawa kabisa, lakini inanyooka vizuri na still situmii jeli nyingi kama ambavyo watu mnafikiria. Kubana nywele sio kutumia jeli nyingi. Unaweza ukatumia jeli chache, lakini ukajua zile steps za kufuata mpaka nywele yako ibane vizuri. Na unaweza ukatumia jeli nyingi na usipate matokeo mazuri. Hakikisha tu unafuata zile hatua na sheria ambazo zinatakiwa kwenye kutumia jeli yako wakati wa kubana nywele. Haya, hapo tunaendelea mbele, nitakwenda kuzinyoosha mpaka nitakapohakikisha nywele zote nimemaliza vizuri. Mbele unaweza ukapenda kustyle ama usistyle, ni vile wewe ambavyo unapenda kunyoosha tu kawaida ama utastyle. Huo ni uamuzi wako. Yes, wakati tunaendelea kubana, nitaendelea kusisitiza kitu ambacho ninakisema kila siku. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza mnajiunga kwenye channel zetu, either ni TikTok ama YouTube, hakikisha una tufollow TikTok kama ni mara ya kwanza unakutana na channel yetu, lakini pia kama ni mara ya kwanza ndio umekutana na channel yetu kwenye ukurasa wa YouTube, hakikisha umesubscribe na umeshare hizi video kwa watu wengine, kwa sababu hivi vitu tunasaidiana ili watu waweze kujifunza. Kwa hakikisha una share ya madarasa yetu na watu wengine, lakini kama wewe ni huko YouTube, hakikisha umeweka button yako notification. Kwanza umesubscribe kwenye channel yetu, lakini then unaweka ile button iliyoandika notification iwe on, ili tunapoweka darasa jipya ama kipindi wewe uweze kupata notification, taarifa kwamba tumeupload darasa jipya, uweze kujifunza kwa urahisi. Jamani, kila siku tunasisitiza, ukiwa karibu na sisi, ukiwa karibu na madarasa yetu, ukiwa karibu na chaneli yetu, hiyo ni faida kwako. Utakwenda kujifunza vitu vingi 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 na zaidi. Na kwa wale ambao watasema sisi tunahitaji kukupata live kabisa darasani kujifunza mafunzo ya vitendo, tunafundisha. Tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Ada zetu ni rafiki kabisa, njoo tukupe ujuzi, upate ujuzi wako ambao utakwenda kukusaidia wewe kwenda kujiajiri mwenyewe. Hivi vitu vyote ambavyo mnaviona hapa, vyote vinapatikana darasani na ada yetu ni rafiki kabisa. Tutakufundisha vitu vyote, kupamba maharusi, kubana staili za nywele, kusuka mitindo yote, kila kitu kinachohusiana na masuala ya urembo pamoja na ususi. Kwa mimi nawakaribisha sana, unaweza ukatutafuta. Kwa wale watakaohitaji namba zetu za simu ni 0673 23 23 39. Nitarudia 0673 23 23 39. Karibuni sana. Yes, tukirudi kwenye darasa letu, hapo sasa ndio tunakwenda kutengeneza hicho kitu kinaitwa butterfly. Tumeona kwenye nywele tushamaliza kubana, sasa tunatengeneza hiyo butterfly yenyewe. Unaona jinsi ambavyo nasuka. Suka rasta yako, hiyo ni rasta Bunda moja. Suka rasta yako, then unapokuwa unasuka unakuwa unalegeza yale macho kama sisi ambavyo tunafanya hapo. Unaona nikisuka kidogo naenda kulegeza yale macho. Inatakiwa hii rasta ijichambue ilegee, lakini sivuti yote, unavuta kidogo kidogo, unaichambua inakuwa pana. Hapo ndo tunatengeneza hicho kitu kinachoitwa butterfly. Na hiyo unayoiona hapo ni bunda moja. Unaweza ukatumia bunda moja ama unaweza ukatumia bunda mbili. Na staili hii ambayo tutakwenda kuibana unaweza ukatumia kwa mtu wa kawaida ama kwa biharusi. Haya, unaona bunda moja hiyo hapo. Kwa hicho ni kipande cha kwanza, then tulitengeneza kipande cha pili. Sisi tulitumia pisi mbili kwenye kumbani, tulitengeneza kipande cha kwanza na kipande cha pili. Baada ya hapo utakwenda kuiattach na kuweka chupio zako, then tutakwenda kuona muonekano wetu wa mwisho jinsi ambavyo utakuwa. Unaweza ukaitumia kwa kawaida ama kwa biharusi. Yes, na huo ndio ukawa muonekano wa mwisho. Baada ya kumaliza, tushaika chupio kila kitu, then tukamwekea hizo accessories kwa ajili ya kufanya mvuto uonekane vizuri. Kumbuka style ambayo tumembana mrembo wetu ni butterfly style. Hivyo ndivyo ambavyo alikuwa anaonekana. Jamani, unaona jinsi ambavyo iko simple. Inapendeza sana. Makeup ambayo tulikuwa tumemfanyia, tulimfanyia classic makeup ama nude makeup, na huo ndio ukawa muonekano wa makeup yetu pamoja na style yetu ya nywele. Kwa wale ambao mtapenda, tunawakaribisha sana. Tunabana style za nywele na kufanya kila kitu. Lakini I hope kwa kile ambacho nimewafundisha kitakuwa kimewasaidia au mmepata kitu. Kwa wale ambao wenye masaluni, ma makeup artist, hata wewe pia ambao uko nyumbani itakuwa imekusaidia. Kitu ambacho muhimu, jeli yako, rasta pamoja na vitendea kazi. Kila siku nasisitiza, hatujatumia dryer wala nini. Kwa hiyo still hata kama uko nyumbani unaweza ukambana mtu wako style hii. Mimi niseme nawapenda sana. Karibuni tena mpaka kipindi kijacho. Bye bye.